Kuhusu matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi waliofanya vijana wetu tarehe 6 hadi tarehe 7 mwezi Septemba wa mwaka 2017. Katika mkutano wake wa jana wa 119 uliofanyika jana tarehe 19 mwezi wa 10 2017, Baraza la Mitihani la Tanzania lilipitia, kujadili, kuchambua na hatimaye kuidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo haya ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Katika mtihani huu kulikuwa na jumla ya watahiniwa 916,885 waliokuwa wamesajiliwa kufanya mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi. Kati ya watahiniwa hao walikuwa wamesajiliwa watahiniwa 484,218 sawa na asilimia 52.81 walikuwa ni wasichana. Wavulana walikuwa 432,667 sawa na asilimia ya hao wavulana waliosajiliwa 47.19. Kati ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa, watahiniwa 1137 walikuwa ni wenye uono hafifu na watahiniwa 94 walikuwa ni watahiniwa wasioona. Ni watahiniwa 909,950 sawa na asilimia 99.24 ya waliosajiliwa ndio walifanikiwa kufanya mitihani hii, na kati yao wasichana walikuwa 480,784 sawa na asilimia 99.29 na wavulana walikuwa 429,166 sawa na asilimia 99.19. Watahiniwa 6,935 ambao ni sawa na asilimia 0.76 hawakufanikiwa kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali zikiwemo za utoro pamoja na ugonjwa. Ndugu wanahabari, matokeo ya mtihani huu yameonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 662,035 kati ya watahiniwa 909,950 waliofanya mitihani hii wamefaulu mitihani yao. Watahiniwa hawa tukisema wamefaulu ni wale waliofanikiwa kupata alama 100 au zaidi kati ya alama 250 walizotakiwa kuzipata. Idadi hii ya watahiniwa waliofaulu ni sawa na asilimia 72.76, na kati yao wasichana waliofaulu wako 341,020 ambao ni sawa na asilimia 70.93 ya wasichana waliokuwa wamefanya mitihani hii. Na wavulana waliofaulu wako 321,015 ambao ni sawa na asilimia 74.80 ya wavulana waliokuwa wamefanya mitihani hiyo. Mwaka wa 2016 watahiniwa waliokuwa wamefaulu walikuwa asilimia 70.36 na hivyo kuna ongezeko la ufaulu wa asilimia 2.4. Ufaulu katika madaraja mbalimbali umejipambanua kwamba wale waliopata daraja la kwanza, yani daraja la A, wako asilimia 2.52, daraja la B asilimia 22, daraja la C asilimia 48.24, D asilimia 24.02 na daraja la E asilimia 3.22. Takwimu za ufaulu wa kimasomo zimeonyesha kuwa ufaulu wa masomo ya Kiswahili, Kiingereza na hisabati umepanda kwa kati ya asilimia 4.25 na asilimia 10.05 ikilinganishwa na ufaulu ulivyokuwa katika masomo hayo mwaka wa 2016.
Kwa masomo ya sayansi na maarifa ya jamii, ufaulu wake umeshuka kwa asilimia 3 kati ya asilimia 3.56 na asilimia 13.97 ikilinganishwa na ufaulu wa masomo haya mawili ulivyokuwa mwaka wa 2016. Watahiniwa wamefaulu zaidi katika somo la Kiswahili ambalo ufaulu wake umekuwa asilimia 86.86 na somo ambalo wamefaulu kwa kiwango cha chini sana ni English Language ambalo ufaulu wake ni asilimia 40.30. Mchanganuo wa ufaulu huu katika masomo mbalimbali kwa kina mtaoneshwa katika jedwali mtakalopatiwa baadaye. Katika mtihani huu watahiniwa wote wamepangwa kwa ubora wa ufaulu kuanzia mtahiniwa wa kwanza hadi wa mwisho, na takwimu zinaonyesha kuwa watahiniwa 10 bora kitaifa, wa kwanza ni Hadija Azizi Ali, huyu ni wa shule ya Sir John iliyoko Tanga. Wa pili ni Nasim Karim Said ni wa shule ya Sir George iliyoko Tanga. Wa tatu Ibrahim Shaban kutoka shule ya Tusiime Dar es Salaam. Wa nne Kadidi Mkama Kadidi, huyu ni wa Paradise huko Geita. Wa tano Asius Job Misingo wa St. Peter Claver, huyu yuko Kagera. Sita Insia Kalimuduni shule ya Sir John iko Tanga. Wa saba ni Coleta Masungwa wa St. Achilleus iko Kagera. Nane Mahir Ali Mohamed shule ya Fedha Dar es Salaam. Wa tisa Mbaruk Faraj shule ya Fedha Dar es Salaam, na wa 10 ni Philemon Damas wa shule ya St. Achilleus iliyoko Kagera. Lakini wasichana 10 bora kitaifa, msichana wa kwanza ni Hadija Aziz Ali wa shule ya Sir John, wa pili Nasir Karim Said Sir John, wa tatu Isiasa Kalimudini Ali Sir John, nne Coleta Masungwa St. Achilles Kiwanuka, wa tano Lina John Lamek Sir John, wa sita Saada Ahmed Omari Sir John, wa nane Hana Ramadhan huyu wa Dar Muslim, wa tisa Efrosin Jofrida huyu anatoka shule ya Umukalilo, na wa 10 ni Nancy Elrehema Mejoli kutoka shule ya Tusiime. Tukiangalia upande wa wavulana walioongoza 10 kitaifa, mvulana wa kwanza ni Ibrahim Shaban wa Tusiime, wa pili ni Kadidi Mkama Kadidi wa Paradise, tatu Asius Jobu Misingo wa St. Peter Claver, wa nne Mahir Al Mohamed wa Fedha, tano Mbaruk Faraj wa Fedha, sita Philemon Damas huyu ni wa St. Achilleus, na saba Huruma Godfrey wa shule ya Mwanga, nane Hamza Azair Almas wa shule ya Hazina, wa tisa Gibson Loy wa shule ya Font of Joy, na wa 10 Elastus Joseph shule ya Sante Clever. Shule pia zimepangwa kwa ubora wa ufaulu kuanzia shule ya kwanza mpaka shule ya mwisho. Na ukiangalia mpangilio wa shule hizi, hususan shule zile ambazo zina watahiniwa 40 au zaidi, shule 10 bora kitaifa ya kwanza inajipambanua kuwa shule ya St. Peter, hii iko Kagera. Shule ya pili ni St. Severini, iko pia Kagera. Ya tatu ni shule ya Alliance, iko Mwanza. Nne shule ya Sir John, hii iko Tanga. Ya tano ni shule ya Parikas, shule ya Parikas iko Shinyanga. Ya sita ni shule ya Mwanga, iko Kagera. Ya saba Hazina iko Dar es Salaam. Ya nane ni Sante Anne Maria iko Dar es Salaam. Tisa ni Lweikiza iko Kagera, na shule ya 10 ni Martin Luther iko Dodoma.
Lakini vile vile shule 10 ambazo hazikufanya vizuri sana katika mlolongo wa shule, ya kwanza ya chini kabisa ni shule ya Nyahaa iko Singida. Ya pili kutoka mwisho ni shule ya Bosha, hii iko Tanga. Tatu kutoka mwisho ni Ntalasha, shule hii iko Tabora. Ya nne kutoka mwisho ni Kishangazi, iko Tanga. Tano kutoka mwisho inaitwa Mtamba, iko Singida. Sita kutoka mwisho ni shule ya Ikolo, iko Singida. Saba kutoka mwisho ni Kamwala, iko Songwe. Na nane kutoka mwisho ni shule inaitwa Kibutuka, iko Lindi. Tisa kutoka mwisho ni Mkulumuzi, iko Tanga. Na 10 kutoka mwisho ni shule inaitwa Kitwai A, iko Manyara. Tuko na habari, mikoa pia imepangwa kwa ubora wa ufaulu katika mikoa yetu yote tulionayo 26, mkoa wa kwanza hadi mkoa wa mwisho. Mkoa ulioongoza katika matokeo katika mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi 2017, wa kwanza ni Dar es Salaam, wa pili ni Geita, wa tatu ni Kagera, wa nne ni Iringa, mkoa wa tano ni Kilimanjaro, wa sita ni Njombe, mkoa wa saba ni Arusha, wa nane ni Mwanza, wa tisa ni Katavi na wa 10 ni Tabora. Halmashauri zetu zote nchini pia zimepangwa kwa ubora wa ufaulu kulingana na matokeo haya, na hivyo halmashauri 10 bora kitaifa, halmashauri ya kwanza ni Kinondoni, halmashauri ya pili ni Moshi mjini, ya tatu ni Arusha mjini wa manispaa, ya nne ni Ilala manispaa, ya tano ni Mafinga mji, ya sita ni Mlele, hii Mlele iko Katavi, ya saba ni Kigamboni Dar es Salaam, ya nane ni Nzega mji iko Tabora, tisa ni Mpanda iko Katavi, na ya 10 ni Chato iko Geita. Tuko na habari, Baraza la Mitihani la Tanzania katika matokeo haya limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 65 ambao waliugua na kushindwa kufanya baadhi ya masomo ama masomo yote katika mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2017. Watahiniwa hao wamepewa fursa nyingine na baraza ya kufanya mitihani hii ya kumaliza elimu ya msingi mwakani mwaka 2018. Baraza pia la Mitihani la Tanzania limeyafuta matokeo ya watahiniwa 10 waliobainika kufanya udanganyifu katika mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi kwa mujibu wa kanuni za mitihani kifungu 32(2)b cha kanuni hizo. Aidha, baraza limezishauri mamlaka zinazohusika kuwachukulia hatua wale wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kusababisha kutokea kwa udanganyifu huo. Tathmini ya awali ya matokeo haya inaonyesha kuwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi yanaonyesha kuwa ufaulu umepanda kwa asilimia 2.4 ukilinganisha na ufaulu ulivyokuwa mwaka wa 2016. Aidha, ufaulu wa watahiniwa katika masomo ya Kiswahili, sayansi, maarifa ya jamii na hisabati uko juu ya wastani, kwa maana ya kwamba watahiniwa waliofaulu ni zaidi ya nusu ya watahiniwa waliofanya mtihani huo. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu katika somo la Kiingereza uko chini ya wastani, kwa maana ya kwamba watahiniwa waliofaulu somo la Kiingereza ni idadi yake ni ndogo, iko chini ya nusu ya wale waliolifanya somo hilo la Kiingereza. Hivyo juhudi za makusudi zinahitajika kuendelea kufanyika ili kuinua kiwango cha ufaulu wa somo hili la Kiingereza. Baraza la mitihani litafanya uchambuzi wa kina wa matokeo haya kwa kila somo na litatoa machapisho mbalimbali Yenye uchambuzi maridhawa wa masomo yote, machapisho ambayo yatawasilishwa kwa wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo walimu wetu katika shule zetu kwa minajili ya kuwasaidia kuboresha ufundishaji na ujifunzaji katika shule zetu. Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kutumia fursa hii ya kipekee kuzipongeza kwa dhati kabisa kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, halmashauri, manispaa kwa kazi nzuri walioifanya ya kuendesha mitihani hii ya taifa kwa kuzingatia kanuni za mitihani. Baraza pia linawapongeza wanafunzi wote waliofanya vizuri katika mitihani hii na kuwatakia kila la heri watakapokuwa wanaendelea na masomo yao ya sekondari. Baraza la Mitihani la Tanzania linatoa wito kwa maafisa elimu wa mikoa, halmashauri na manispaa zetu nchini, wadhibiti ubora wa elimu, wamiliki wa shule, walimu wakuu na walimu wote nchini wahakikishe ufundishaji katika shule unaimarishwa kwa minajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa mahiri katika masomo yao wanayosoma kwa mujibu wa mihutasari na mitaala ambayo taifa limetaka waweze kupata umahiri huo. Matokeo haya tunayotangaza saizi yametolewa pia kwenye tovuti zetu mbalimbali kwa minajili ya kuwawezesha wanafunzi, wazazi na wadau mbalimbali kuweza kuyapata kwa urahisi. Baraza la Mitihani ya Tanzania limeyawasilisha pia matokeo haya kwa mamlaka mbalimbali zinazohusika ili ziweze kufanya uchaguzi wa watahiniwa hawa kujiunga na elimu ya sekondari kidato cha kwanza. Matokeo ya uchaguzi wa watahiniwa kujiunga na kidato cha kwanza yatatangazwa na mamlaka hizo husika pindi kazi ya uchaguzi itakapokamilika.